Yani tutamkaanga vibaya mno, yani kwenye hili hatutamwacha, lazima tumfanyie ubaya ubwela, lazima tumkaange, lazima tumpelekee pumzi ya moto. Yani Simba anataka kwenda hatua ya makundi, hilo ndo swala ambalo anapaswa kulelewa Ahly Tripoli. Simba anataka kwenda hatua ya makundi, tiketi yetu ya sisi kwenda makundi anao yeye, yeye ndiyo mbaya wetu, yeye ndo ameshikilia furaha zetu wana Simba, hatuwezi kumwacha salama, hawezi.
Hawezi kupona. Mtazamaji wa Carrymastory TV, ni wiki ya ukaangaji bwana. Tupo na semaji Ahmed Ally. Tunajua Jumapili Simba Sports Club itakuwa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahly Tripoli. Semaji, Jumapili ya ukaangaji
Ya Jumapili tunakwenda kumkaanga Ahly Tripoli. Ukikaanga kitu kuna mawili yanatokea, kuiva ama kuungua. Ukipika unaweza ukatoa kibichi ama kikaiva, lakini ukikaanga option ni mbili, kuiva ama kuungua. Na sisi akiiva Ahly Tripoli sawa, akiungua Ahly Tripoli ni sawa. Ndio maana tukaamua kwenda kumkaanga. Ni mechi muhimu sana katika historia ya klabu yetu, kwa sababu inatupa nafasi ya kwenda hatua ya group stage kwa mara ya 4 mfululizo na hatua ya group stage kwa mara ya 6 ndani ya kipindi cha miaka 7. Si kila club Afrika ina uwezo wa kumaintain hiyo status. Kuna klabu inaingia group stage miaka miwili mitatu alafu inapotea, lakini kwa Simba ndani ya miaka 7 tunakwenda kucheza group stage mara 6. Ni historia kubwa ambayo tunapaswa na Simba kujivunia nayo. Lakini hatutaingia group stage kimazoea safari hii. Tutaingia group stage kwa kufanya kazi maalum ya kutupeleka group stage, na kazi hiyo inafanywa na pande zote tatu. Kwanza wanafanya wachezaji, pili wanafanya viongozi, tatu wanafanya mashabiki. Na wachezaji ni asilimia 34, benchi la ufundi ni asilimia 34, mashabiki ni asilimia 36. Jumla tunapata asilimia 100. Nane mwenye asilimia nyingi ni shabiki. Maana yake ni kwamba wanatakiwa mashabiki kuja kwa wingi siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Lazima tuelezane ukweli wana Simba kwamba hii ni mechi ya tofauti sana na mechi ambazo tumewahi kucheza. Tumewahi kufuzu hatua ya makundi mara kadhaa, lakini hii ni tofauti mno na ambapo tumewahi kucheza mechi kama hizi. Kwanza, tofauti ya kwanza, kwa mara ya kwanza tunacheza na timu kutoka Afrika Kaskazini. Hatujawahi kucheza na timu, hatujawahi kucheza na Mwarabu kwenye hatua ya kufuzu.
kwenye hatua ya kuqualify kwenye group stage.
Yes, hatujawahi, ndo kwa mara ya kwanza. Lakini inacheza na timu ambayo imewekeza na imejipanga na yenyewe kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo hii ni experience mpya tunakwenda kukutana nayo, na lazima kila mwana Simba azifunge, azikaze kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo. Mimi imani yangu na ndio imani ya viongozi wangu walionituma ya kwamba tukijidhatiti sawa sawa mashabiki wa Simba tutafanya vizuri Benjamin Mkapa. Mashabiki wa kijana, yani ni klabu moja tu ndio imewahi kutufunga mbele ya mashabiki wengi, Raja Casablanca.
Shabiki 60,000.
Ya, ni huyo tu peke yake ndo alituokota, lakini baada ya hapo hakuna klabu nyingine imewahi kutufanyia hivyo. Maana yake sisi tukiwa na mashabiki wengi uwanjani tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi kuliko mpinzani wetu.
Kuna chapisho ambalo umeliandika leo Instagram, Ahmed, inaonekana kama hujafurahishwa na spidi ya mashabiki kwenye ununuaji wa tiketi. Hili kidogo halikupi wasiwasi kwamba pengine sasa ile full house inaweza isitimie?
Ya, bado siku mbili hapa, na kweli lazima tuseme siwezi nikasema tiketi zinauzika sana wakati hazuziki. Tunawaeleza ukweli wana Simba ili wale ambao mpaka sasa hawajanunua tiketi Wakanunue tiketi. Yule ambaye amepanga kununua Jumapili tunamtaka anunue leo ama anunue kesho. Na yule ambaye amepanga hata kwenda kabisa uwanjani bila sababu yoyote atambue kwamba timu yake inamhitaji. Ndio maana tunawasisitiza wanunue tiketi. Tunataka wanunue tiketi kwa wingi ili waje uwanjani kwa wingi. Spidi ni ndogo mno, ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo. Nikikutajia namba hapa unaweza hata ukalia machozi. Kwa hiyo wana Simba, hii ni timu yetu. Tufanye wa mikoani hawajaja. Dar es Salaam tunakosa mashabiki 60,000 wa kuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wana Simba ambao wananisikiliza kwenye matawi, kwenye makundi, hebu tundeni tukaitoe kimasomaso Simba yetu. Hizi hamasa tunazifanya kwa sababu ya mazoea tu, lakini kwa ukubwa wa Simba hatupaswi kufanya hamasa ya kuita watu uwanjani. Watu wanapaswa kuhamasika wenyewe. Yaani ukisikia Simba anacheza, nyie tiketi zinakuwa za kugombania kuja kuiona Simba. Na kwenye mchezo wa kimaamuzi kama huu, mnyama anataka kwenda robo, anataka kwenda hatua ya kundi ya kombe la shirikisho. Mwana Simba unapaswa kuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba unakuja uwanjani, tunaipeleka Simba yetu hatua ya makundi.
Mwana Simba ambaye ana wasiwasi ajue tu kwamba Mwarabu atakaangika vibaya.
Mwarabu tutamkaanga, yani tumweleze wazi kwamba tunakubali ya kwamba mechi ni ngumu, lakini lazima tutamkaanga. Yani tutamkaanga vibaya mno. Yani kwenye hili hatutamwacha, lazima tumfanyie ubaya ubwela, lazima tumkaange, lazima tumpeleke pumzi ya moto. Yani Simba anataka kwenda hatua ya makundi. Hilo ndo swala ambalo anapaswa kulelewa Ahli Tripoli. Simba anataka kwenda hatua ya makundi. Tiketi yetu ya sisi kwenda makundi anao yeye. Yeye ndiyo mbaya wetu. Yeye ndo ameshikilia furaha zetu wana Simba. Hatuwezi kumwacha salama.
Hawezi kupona.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Ahmed, umezungumzia hapo swala la hamasa ambalo pia naamini mashabiki na wanachama wana nafasi kubwa pia ya kuhamasishana. Jana tulienda pale kambini kwa klabu Simba ambapo wachezaji wanaishi, na kuna mdau ambaye alienda kumpatia goalkeeper Kamara zawadi ya shilingi 500,000 kutokana na kile ambacho alikifanya kwenye mchezo wa awali kule Libya. Ukiona mwanachama au shabiki anakuwa na mapenzi haya kwa nia ya kwamba anatengeneza pia hamasa na pengine itaongeza morali kwa wachezaji, unalipi? Kwa sababu baada ya ile taarifa pia jana, wapo mashabiki ambao wamesema kwamba Ahmed Ally na viongozi wa timu wanapaswa kuliangalia hili, kwa sababu inawezekana mtu akatumwa kumpa mchezaji fedha, kumbe mambo yale ubaya, ubaya ubwela yanahusika.
Kwa kuwa limeshatokea nisingependa kulizungumzia tena. Yes.
Kwa sababu limeshatokea, tuliache.
Tuliache.
Yeah. Lakini mashabiki na wanasimba unawaambia waje kwa Mkapa bila wasiwasi.
Ya mashabiki wao watimize wajibu wao wa kuja kwa wingi uwanjani. Mimi naamini tutakuwa na mchezo mzuri Jumapili na naamini kila mwana Simba atafurahi.
Simba imekuwa na maingizo mengi sana msimu huu ya wachezaji wa ndani pamoja na wa kigeni, lakini ukikaa kwa mashabiki na watu ambao wanafuatilia mpira, goalkeeper Musa Kamara, Deborah Fernandez, yani hata kama sio shabiki wa Simba Sports anakubali na kuamini kile ambacho Kamara na Fernandez wanakifanya. Kwako unahisi pia huu ndo usajili bora sana kwa Simba Sports msimu huu kwa wachezaji wa kigeni?
Ya Musa Kamara anafanya vizuri sana, no doubt. Amekuja ndani ya muda mfupi ameweza kuteka nyoyo za mashabiki wa Simba kiasi cha kumuita Spiderman, namna ambavyo anaokoa michomo. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Debora Fernandes Mavambo naye vile vile anafanya kazi nzuri sana, anatufanya mashabiki wa Simba tujivunie yeye na tusijutie kumsajili mchezaji wa aina yake. Kwa hiyo wapo wengi ambao wanafanya vizuri, lakini hawa wanafanya vizuri zaidi kuweza kuwavutia mashabiki wa Simba, na sisi kama Simba we are very proud na wao, na tunaamini hii ni sehemu ndogo tu ya ubora wao, wataendelea kuonesha ubora wao zaidi.
Dakika 90 za kwanza za Yusuf Kagoma zilikuwa bora sana, yani story ikabadilika sana kwamba hii ni mashine kweli kweli. Kutokana na kile ambacho kilitokea, story za hapa na pale, lakini Yusuf Kagoma mwisho wa siku akaonekana na uzi wa Simba Sports akazitumikia dakika 90 za kwanza vizuri kabisa. Pengine kilishapita kile kilichozungumzwa. Yusuf Kagoma sasa ndo tayari anaitumikia Simba Sports. Ndugu zako wa upande wa pili ambao mara kadhaa mmekuwa na kutupiana maneno kuhusu usajili wa Yusuf Kagoma.
Kagoma ni mchezaji wa Simba Sports. Wengine wataendelea kujitekenya miaka nenda miaka rudi, hawataweza kumpata Yusuf Kagoma. Kagoma ni mchezaji wa Simba, tumemsajili kihalali, amepata leseni kihalali na sasa anaitumikia klabu yake pendwa ya maisha yake, klabu ambayo itabadilisha maisha yake na kuwa mchezaji bora hapa barani Afrika. Kwa hiyo wamwache kijana afanye kazi yake. Wanajaribu kutaka kumharibu kisaikolojia, lakini hawataweza kwa sababu Kagoma amekomaa, ni very mature and experienced man ambaye ana uwezo wa kuhimili aina yoyote ya vishindo. Na sisi kama Simba tutasimama naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akambugudhi kwa namna yoyote. Kama mtu ana vilio vyake, aende mamlaka husika, kesi yake itasikilizwa huko, lakini Kagoma ni mchezaji halali wa Simba na anaendelea kuutumikia mkataba wake.
Unahisi mwanasheria wa Young Africans alikuwa ameonyesha udhaifu sana kuonyesha baadhi ya nyaraka za Yusuf Kagoma na kuwadhihirishia wanachama wake kwamba Yusuf Kagoma ni mali ya Young Africans?
Siwezi kuzungumzia alichokifanya ama walichokifanya. Ninachojua tu ni kwamba walikuwa wanajitekenya na kucheka wenyewe. Kagoma ni mchezaji wa Simba. Yaani wewe shikilia hapo hapo kwamba Kagoma ni mchezaji wa Simba, nowhere to go. Watabinuka, watagalauka, watafanya kila aina ya hila, lakini Kagoma ni Simba Sports Club.
Jumapili saa 10 kamili jioni pale Benjamin Mkapa. Cha mwisho kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club,
Waje tu Benjamin Mkapa. Yaani hilo ndo jambo la msingi kweli kweli. Wao waje Benjamin Mkapa, raha zote watazikuta Benjamin Mkapa.
Shukuru sana.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.